Turakwiye kumuvugiriza impundu no kumukomera amashi.
Stahili kumpigia shangwe na kumpigia makofi.
Tumuvugirize impundu, tumukomera amashi.
Tumpigie makofi tu.
Umwami Yesu araganje.
Bwana Yesu anatawala.
Aba mu Buyenzi babimenye, Umwami Yesu araganje.
Wabuyenzi wajue Yesu anatawala.
Abarengana kw'ibarabara, Umwami Yesu araganje.
Barabarani Yesu anatawala.
Abari hafi n'abari kure, Umwami Yesu araganje.
Wa karibu na wa mbali Yesu anatawala.
Nitumuvugirize impundu, Yesu Umwami ari ku ngoma.
Tumpigie kelele Bwana wetu Yesu anastahili.
Turageze mu mwanya mwiza wo kumva
Wakati muda mzuri wa kusikia
icyo umukozi w'Imana yatumwe kuri twebwe.
kile ambacho mtumishi wa Bwana ametumwa ajili yetu.
Ariko mwese twongere tubahe kaze uyu mugoroba.
Hata sisi watupatie karibu kwa siku ya magharibi ya leo.
Nimurabino, nimurabino.
Tazama huku, mtazameni.
Ntituramuha kaze, ariko mwese tubanze tubakire.
Tunampatia karibu, tunawasihi nyote mtazame huku.
Muzamure amaboko gutya abantu baje.
Pandisheni mkono nyinyi nyote waliokuja.
Baje mu n'umutima ni mwemu.
Mwamekuja katika roho na kweli.
Mwese tubahe kaze mu izina rya Yesu.
Tuwapatia karibu katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Nizera yuko tubiharuye neza turi ku munsi ugira indwi
Najua kuwa leo ni siku ya 7
kuva kino gikorane gitanguye, kandi haracyasigaye iminsi irengeye iyo tumaze.
toka mwanzo mkutano huu. Tena panabaki siku ya kuzidi hiyo.
Ni ukugira ngo umuntu yaje uyu munsi yumve ko tugifise iminsi.
Ni ya kwamba aliyokuja kwa siku ya leo tuko tunaona siku nyingi tuko hapa.
Abaje rero uyu munsi batumiwe, turabaha ikaze mu izina rya Yesu.
Aliyokuja waaliko wa leo tunawapatia karibu katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Turabaha ikaze abungere baje uyu munsi.
Tunawapatia karibu mapasta waliokuja kwa siku ya leo.
Abandi bungere natumiye bavuze ko bazoza ku munsi w'ejo.
Wengine mapasta wamesema watakuja siku ya kesho, amealika.
Reka mpe kaze Pastor Methode arongoye ishengero ryo mu Kanyosha vyaguruke agire gutya mumubone.
Karibu Pastor Metodo katika kanisa la Kanyosha, pepe kanisa kwa hivi.
Nagira mpe kaze Pastor Dieudonné arongoye ishengero rya Shama mu Kumusaga avyaguruke nabo baramutse.
Basi na Pastor Dieudonné anaongoza kanisa la Shama hapo Kusaga asimame.
Abandi bapastori bambwiye ko bazoza ku munsi w'ejo.
Wengine mapasta wasema watakuja kusikia kesho.
Kandi nizera ko n'abapastori nibuza kumva ingene turiko turaganirizwa n'ijuru baca batumira abandi bagenzi babo.
Basi wakisikia tunaongea maneno ya mbingu wanajua wenzao wawaseme.
Mwagize neza kuza rero, reka dusenge kugira ngo dusengere umukozi aze acaza hano imbere.
Basi mfanye vizuri kuja tuombe kwa ajili ya mtumishi wa Bwana apate kuja hapa mbele.
Twese tuduze amaboko, tuduze amaboko.
Sote tupandishe mikono. Pandisha mikono sisi sote.
Mwami Yesu, turi imbere yawe. Wavuganye natwe iminsi yose, kandi uyu munsi wateguye gusubira kuvugana natwe. Turasengeye umukozi wawe, turamureruye, agomba ahishure amabanga washize muri we kugira ngo tubashe kumenya. Umuhezagire, umugire neza, ahagarare mu zindi mbaraga. Natwe turiteguye kuko tumanitse amaboko kumva icyo uvugana natwe, ni ukuturangira uburyo dukwiye kurwana intambara muri kino gihe inzamba itaravuga. Urakoze kuri mwiza kandi wateguriye kudukorera ibyiza. Turagushimiye, tugukomera amashyi menshi mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.
Amen.
Ndabasabe tuvyagurutse umukozi w'Imana
Ni wasisi waonyeshe mtumishi wa Bwana amletee hapa, sote tusimame tumpokee.
bamutuzanire hano. Mwese muhaguruke tumwakire, mwese muhaguruke tumwakira n'amashi menshi, amashi menshi, amashi menshi, amashi menshi.
Simameni nyote tumpokee kwa makofi. Makofi mengi. Makofi mengi. Makofi mengi.
Abari mu nzira mwihute, abari mu nzira mwihute, abari mu nzira mwihute.
Waliokuwa njiani njooni mbio. Njooni mbio. Waliokuwa njiani njooni mbio.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Karibu mtumishi wa Bwana.
Haleluya.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ashimwe.
Ninawasalimu wote katika jina la Yesu.
Ndabaramukije mwese mu izina rya Yesu.
Ninawapenda.
Ndabakunda.
Halo.
Turi kumwe.
Nani amekuja na mahali pa kuandika?
Ninde yaje azanye ahantu hari bwandike?
Hebu nyoosha kile cha kuandikia.
Gorora turabe aho muri bwandike.
Nusu yao wamekuja navyo.
Igice cyabo baje bazanye aho bandika.
Halo.
Turi kumwe.
Naona nusu ya watu walioko hapa ndio wana sehemu ya kuandika.
Mbona igice cy'abari hano baje bazanye aho bandika.
Hebu nyoosha tena sehemu ya kuandikia. Hata sio nusu, ni wachache.
Sasa tufanyeje? Tupeleke somo hivyo hivyo au tuachane nalo kwanza?
Ni igice c'abazanye aho bandika.
Somo letu lina sehemu nyingi za kuandika.
Icigwa cyacu gifise ahantu henshi ho kwandika.
Ni vigumu kutunza kichwani,
Biragoye ko umuntu abizigama mu mutwe,
lakini ukiandika itakusaidia kusoma mara kwa mara.
ariko niwandika biragufasha kuza urasubiramo kenshi kenshi.
Nataka tuangalie siku moja moja,
Nkeneye ko twihweza twiga umunsi ku wundi,
na tutakuwa tunaiangalia siku moja moja na mambo yake.
kandi tuza dusubiramwo umunsi umwe n'ibikoreka muri uwo munsi.
Leo nataka tujifunze kuhusu siku ya Ijumaa.
Nkeneye ko twiga duhera ku munsi wa gatanu.
Kwa nini nimetaka tuanze na Ijumaa?
Kubera iki nshaka ko twiga duhereye ku munsi wa gatanu?
Leo ni Jumatano.
Uno munsi ni kuwa gatatu.
Sasa tukijifunza kuhusu leo,
Twize bihwanye n'umunsi w'uno munsi,
utashindwa kufanya yale yanayopaswa leo,
uri bunanigwe gukora ibyo usabwa gukora kuri uno munsi,
kwa sababu siku yenyewe ndio inaenda kupotea.
kuko uwo munsi ubugiye guhera.
Halo?
Turi kumwe.
Nataka tujifunze siku ya Ijumaa
Nkeneye ko duhera ku munsi wa gatanu
ili kesho ukae unatafakari,
kugira ejo ugume usubiramo icigwa.
kesho kutwa uone jinsi utakavyofanya.
Ku munsi wa gatanu urabe ukuntu uzobigenza.
Sasa somo letu linaitwa Siku ya Ijumaa na mambo yake.
Icigwa cacu rero, umutwe w'icigwa cacu witwa umunsi wa gatanu n'ibikoreka kuri uwo munsi.
Siku ya Ijumaa na mambo yake.
Umunsi wa gatanu n'ibikoreka ku munsi wa gatanu.
Hello? Siku ya Ijumaa ni siku ambayo sio siku ngumu na wala sio nyepesi.
Umunsi wa gatanu si umunsi ugumye kandi si umunsi woroshe.
Sio siku ngumu wala siku nyepesi.
Si umunsi ugumye kandi si umunsi woroshe, ni umunsi usanzwe.
Ni siku ya kawaida. Ziko siku ngumu sana,
Hari iminsi igumye
lakini kuna siku pia nyepesi.
kandi hakabaho n'iminsi yoroshe.
Sasa siku ya Ijumaa sio ngumu wala nyepesi.
Umunsi wa gatanu rero ntabwo ugumye kandi ntabwo woroshe.
Siku ngumu zaidi
Umunsi ugumye gusumba iyindi yose
kuliko siku zote ni siku ya Jumanne.
ni umunsi wa kabiri.
Na siku ngumu nyingine inayofuatia
Uwundi munsi ugumye ukurikira
ni siku ya Jumamosi.
ni umunsi wa gatandatu.
Siku nyepesi sana kuliko zote
Umunsi woroshe rwose ugasumba yose
ni siku ya Jumapili.
ni umunsi wa Mungu.
Siku nyepesi nyingine inayofuatia
Uwundi munsi woroshe ukurikira
ni siku ya Alhamisi.
ni umunsi wa kane.
Sasa siku ambazo ni za kawaida
Iminsi isanzwe rero
ni Jumatatu, Jumatano na Ijumaa.
kuwa mbere, kuwa gatatu no kuwa gatanu.
Ijumaa kama leo.
Kuwa gatatu nk'uno munsi.
Halo. Siku hii malaika wake anaitwa Aniaili.
Uno munsi umumarayika w'uno munsi yitwa Aniaili.
Siku kama ya leo, malaika wa siku ya Ijumaa anaitwa Aniaili.
Umumarayika w'umunsi wa gatanu yitwa Aniaili.
Aniaili, Aniaili,
Yitwa Aniaili.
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 Siku ya Ijumaa anaitwa Aniaili.
Umumarayika aganza umunsi wa gatanu yitwa Aniaili.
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 Yeye ndio anakuwa siku ya Ijumaa. Naenda taratibu kwa sababu ya wanaoandika.
Niwe mumarayika aganza kuwa gatanu. Turiko turakurikirana tujana buke buke kugira mwandike.
Siku ya Ijumaa inahusika na nini?
Umunsi wa gatanu ujejwe iki?
Siku ya Ijumaa kwanza inahusika na kudeka na kudekezwa.
Umunsi wa gatanu uraba
Kudeka na kudekezwa. Tafsiri ni ngumu
gufina no gufinatishwa.
Yeah.
Gufina no gufinishwa.
Siku ya Ijumaa kitu kingine inachohusika nayo ni siku nzuri ya kuoa na kuolewa.
Uwundi munsi mwiza uranga umunsi wa gatanu ni umunsi wo kurongora no kurongorwa.
Yaani anayeoa Ijumaa anaoa siku nzuri sana,
Urongora ku wa gatanu aba arongoye ku munsi mwiza rwose,
na anayeolewa Ijumaa anaolewa siku nzuri sana.
kandi urongorwa ku munsi wa gatanu aba arongoye ku munsi mwiza rwose.
Tutaenda kuona masaa sasa.
Tugiye kwiga amasaha rero,
Lakini siku yenyewe kwanza imekaa vizuri kuoa na kuolewa.
ariko uwo munsi wowo umeze neza kurongora no kurongorwa.
Siku ya Ijumaa pia ni siku ya biashara.
Umunsi wa gatanu kandi n'umunsi w'urudandazwa,
Ni siku nzuri ya biashara.
ni umunsi mwiza w'urudandazwa.
Lakini siku ya Ijumaa pia
Kandi uwo munsi kandi
mapenzi yanafanikiwa sana.
urukundo ruraruranirwa rwose.
Iwe mapenzi ya halali au ya haramu, yote yanafanikiwa.
Urukundo ruri mu nzira nziza canke urukundo rw'ibano, kwiyiba.
Anayefanya mapenzi kwa njia halali au kwa njia isiyo halali, wote huwa wanafanikiwa Ijumaa.
Ukora urukundo mu nzira nyazo canke mu nzira z'ubusuma zitari zo, bose bararuranirwa.
Ijumaa pia ni siku nzuri ya kuuza na kununua.
Kandi ku wa gatanu ni umunsi mwiza wo kudandaza no kurangura,
Halo? Kuuza na kununua.
kudandaza no gusuma.
Siku ya Ijumaa pia ni siku nzuri ya mwanaume kumfurahisha mke wake.
Ni umunsi kandi mwiza uwo munsi wa gatanu w'umugabo kunezereza umugore wiwe.
Yaani unaweza ukamfurahisha siku nyingine asifurahi,
Kumbura urashobora kumunezereza ku wundi munsi ntanezerwe,
lakini ukimfurahisha Ijumaa atafurahi.
ariko ubikoze ku munsi wa gatanu aranezerwa.
Wanaume mpo? Au mlishasombwa na maji? Wanaume mpo?
Abagabo niho muri.
Sawa, tuendelee, tuache hiyo. Jambo jingine linalofaa sana kwa siku ya Ijumaa
Ikindi kibereye kiroranirwa ku munsi wa gatanu
ni siku nzuri ya kupeleka mtoto shule.
ni umunsi mwiza wo kuja kwandikisha umwana ku ishure.
Yaani aende shule kwa mara ya kwanza.
Ukimutwara ku ishuri rya mbere.
Kuna siku nyingine ambazo huko mbele tutazieleza.
Hari indi minsi tuzovuga iyi imbere.
Kuna siku ambayo ukimpeleka mtoto shule hawezi kuelewa.
Hari indi minsi utwaye umwana ku ishure adashobora gutahura ibyigwa,
Lakini siku ya Ijumaa ukimpeleka shule kwa mara ya kwanza ataelewa.
ariko mutwaye ku ishure irya mbere ku munsi wa gatanu arabifata neza.
Au ukienda kumwandikisha.
Kumbure ugiye kumwandikisha,
Hello.
turi kumwe.
Ni siku pia ya kuuza na kununua nguo,
Kandi ni munsi mwiza wo kugura no kugurisha umwambaro,
kuuza na kununua vifaa vya muziki
kugura no kugurisha ibicuraranzi
na vitu vya urembo urembo.
canke n'ibintu byo kwishariza.
Ni siku ya Ijumaa.
Ni umunsi wa gatanu.
Siku ya Ijumaa pia
Umunsi wa gatanu kandi
ni siku nzuri ya kutafuta mpenzi.
ni umunsi mwiza wo kuza kurondera umugeni canke umukunzi,
Ni siku nzuri pia ya kupeleka posa.
kandi ni umunsi mwiza wo gutwara inkwano.
Yaani unapeleka barua unataka kuoa mtoto wa mtu.
Ukajana ikete uvuga ati Nshimye kurongora umukobwa wa naka.
Siku hii ya Ijumaa tunaendelea kuichambua.
Uyu munsi tubandanya tuwigako.
Siku hii ya Ijumaa
Umunsi wa gatanu
imegawanyika katika vipindi vitatu.
ugabuwemwo ibice bitatu.
Kipindi cha kwanza ni kuanzia saa 1 mpaka saa 7.
Igice ca mbere gihera saa 1 kugera saa 7.
Na kipindi cha pili ni kuanzia saa 8 hadi saa 10.
Igice ca kabiri ni guhera saa 8 kugera saa 10.
Na kipindi cha tatu ni saa 11 hadi saa 12.
Igice kigira kabiri ni gihera saa ngapi?
Saa 11 hadi saa 12.
11 gushika kuri 12.
Narudia hapo.
Turasubiramwo.
Kipindi cha kwanza ni saa 1 mpaka saa 7.
Igice ca mbere ni isaha 1 kugeza isaha 7.
Kipindi cha pili ni saa 8 mpaka saa 10.
Icya kabiri gihera saa 8 kugeza saa 10.
Kipindi cha tatu ni saa 11 hadi saa 12.
Igice kigira gatatu gihera 11 gushikana kuri 12.
Sasa kipindi hiki, katika hivi vipindi kuna kama unatafuta kitu.
Ibyo bice rero nimba uriko urahiga ikintu,
Kipindi cha kwanza
igice ca mbere
ambacho nilisema ni saa 1 hadi saa 7,
icyo navuze ko gihera saa 1 kugeza saa 7,
ukiwa unatafuta kitu muhimu sana
uriko urarondera ikintu nyamukuru rwose
utakipata kwa urahisi.
urakironka byoroshe,
Yaani hutapata shida kukipata.
nta kibazo uza kuronka kugira ugishikire.
Yaani kuna kitu labda unakihitaji,
Kumbure hari ikintu ukeneye,
labda kipo madukani huko
kumbure kiri ku iduka
na wewe unakihitaji,
nawe uragikeneye,
utakipata kwa urahisi kuanzia saa 1 mpaka saa 7 ukitafuta.
urakironka byoroshe ukirondeye saa 1 kugeza saa 7.
Ikiwa ni kipindi cha pili
Ari ikintu mu mwanya ugira kabiri,
ambacho nilisema ni kuanzia saa 8 hadi saa 10,
nico navuze ko gihera saa 8 kugeza saa 10.
hicho kitu unachokitafuta utakipata,
Ico urondera urakironka
lakini kwa shida sana, kwa kuhangaika sana.
ariko bikugoye.
Kwa hiyo siku ya Ijumaa, saa nzuri ya kutafuta kitu muhimu ni saa 1 mpaka saa 7.
Ku munsi wa gatanu rero ugomba kurondera ikintu ngirakamaro, ikintu nyamukuru canke kigufitiye akamaro, uhera saa 1 kugeza saa 7 ukirondera.
Saa 7, saa 8 mpaka saa 10 unakipata kwa shida.
Saa 8 mpaka saa 10 ukironka bikugoye.
Kipindi cha tatu nilisema ni saa 11 hadi saa 12.
Igice ca kabiri navuze, icya gatatu navuze yuko ari 11 gushika kuri 10, gushika ku masaha 12.
Hello. Kipindi hiki huwezi kupata kabisa,
Ico gihe nta na kimwe ushobora kuronka by'ukuri,
labda kama sio kitu cha kutafuta.
kumbure atari ikintu uriko urahiga.
Nazungumzia kile unachokitaka, unakitafuta.
Ndiko ndavuga kuri ca kindi uba uriko urarondera.
Hello.
Turi kumwe.
Sizungumzii kitu ambacho kipo tu.
Simvuga ku kintu kiriho,
Sizungumzii mtu anaenda kununua unga dukani.
simvuga nk'umuntu agiye kugura ifu ku ibotike,
Nazungumzia kile kitu ambacho mpaka ukitafute ndio ukipate.
ndiko ndavuga ku kintu banza kurondera kugira ugishikire.
Kipindi cha kwanza nimesema unakipata kwa haraka.
Igice ca mbere navuze ko ukironka byoroshe,
Kipindi cha pili utakipata kwa shida,
igice kigira kabiri ukironka bigumye,
na kipindi cha tatu huwezi kukipata.
igice kigira gatatu ntushobora kuronka.
Siku hii ya Ijumaa, mshindi wa siku ya Ijumaa, kama kuna mashindano,
Umuntu aronka intsinzi ku munsi wa gatanu nimba hariho amahiganwa,
mshindi ni yule atakayeanza.
uwo gutsinda ni wa wundi ahera, ni wa wundi atangura.
Anayeanza jambo ndio atakayeshinda. Kama kuna pande mbili zinashindana, yule anayeanza mashindano ndio anayeshinda.
Nimba hariho imigwi ibiri iriko iragwanira intsinzi, uwujane utahukana intsinzi ni wa wundi atangura ubwa mbere.
Kama wataanza kwa pamoja,
Nimba bari buhere rimwe,
yule aliye upande wa mashariki
Wa wundi ari burasirazuba
au upande wa kaskazini,
canke ibumanuko,
huyo ndio mshindi.
uwo ni watsinda.
Wakati wa mashindano, yule aliye upande wa mashariki
Igihe cyo kugwana urya ari burasirazuba
au upande wa kaskazini
canke wa wundi ari mu bumanuko, uwo ni watahukana intsinzi.
ndiyo mshindi. Tunaendelea kuizungumzia siku ya Ijumaa.
Tubandanya twiga ku munsi ugira gatanu.
Halo,
Turi kumwe?
tunakwenda pamoja.
Mbega turi kumwe?
Nataka nizungumzie sasa kuhusu ugonjwa na kifo.
Ngo mbavuge rero ku byerekeye kugwara n'urupfu.
Endapo umepata taarifa ya mgonjwa
Nimba waronse amakuru yega umugwayi
au mtu aliyepata tatizo kubwa,
canke umuntu yahuye n'isanganya rikomeye,
na wewe ukatakiwa kuleta ufumbuzi wa tatizo hilo,
bikasabwa kuzana inyishu canke ivyiyumviro biri bukize ico kibazo,
unatakiwa kujua ni saa ngapi umepewa hiyo taarifa,
ubanza kubaza igihe urondere kumenya isaha waherewe kwayo makuru,
kwa sababu muda wa taarifa
kuko uwo mwanya nyene bakiguha ayo makuru,
ndio unaashiria tatizo hilo linaweza likaleta nini.
uwo mwanya waronkeye kwayo makuru ni ukumenyesha ico kibazo ingaruka yaco.
Kabla sijaendelea, acha niweke wazi hapa.
Ntarabandanya reka mbanze ndavyugurure neza.
Haya yote yako kwenye mfumo, kwenye utaratibu fulani.
Ibi byose biri mu rutonde runaka,
Haina maana kwamba wewe huwezi kubadilisha.
ntibisobanura ko wowe udashobora kubihindura.
Yaani wewe unaweza kubadilisha kwa jina la Yesu tu.
Wewe umenye ko ibishobora guhindura uru rutonde ni izina rya Yesu gusa.
Tofauti na jina la Yesu haibadiliki, hiki ndio kilivyo.
Bitandukanye n'izina rya Yesu, uru rutonde rwashyizweho nta na kimwe cyo ruhindura.
Jina la Yesu peke yake
Izina rya Yesu ryonyene
ndio linaweza kubadilisha hizi ratiba.
niryo rifise ububasha bwo guhindura uru rutonde.
Usipolitumia, ratiba hizi zinabaki hivi hivi zilivyo.
Utarikoresheje, uru rutonde ruguma rutondekanye kandi rukora ibikorwa rujejwe nk'uko nyene bimeze.
Nakwambia haya sio kwa ajili ya kukufanya kuwa mtumwa.
Ndakubwira ibi si kugira ndakuhindura umuja,
Usiwe mtumwa wa haya.
ntube umuja w'ibi ndiko ndavuga,
Lakini ujue kabisa ratiba inasema sipati,
ariko umenye neza ko urutonde ruba rutondekanye ko ntakwiye kuronka,
lakini kama nahitaji kupata na nitatumia jina la Yesu.
ariko nimba nifuza kurondera ikintu kugira ndagishikire, mbanza gukoresha izina rya Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Sasa twende tuangalie taarifa.
Reka tujye tubone ibyerekeye amakuru.
Ukipewa taarifa ya mgonjwa
Uhabwe amakuru y'umurwayi
au mtu amepata tatizo kubwa,
cyangwa umuntu yahuye n'ikibazo gikomeye,
taarifa hiyo ukapewa saa 1,
ayo makuru bakayaguha nk'isaha imwe,
iwe ni saa 1 ya asubuhi au ya jioni,
isaha imwe yo mu gitondo canke yo ku mugoroba,
ukapewa taarifa kuna mgonjwa hapo amepelekwa hospitali.
bakaguha amakuru ati hari umurwayi indembe batwaye mu bitaro.
Mgonjwa huyo akiwa ni mwanaume
Uwo murwayi nimba ari umugabo,
atakufa,
menya ko ari bufe,
akiwa ni mwanamke
ari umugore
atapona.
arakira. Uhereye saa moya zo mu gitondo gushika saa moya zo ku mugoroba,
Iwe saa 1 yoyote ile,
iwe saa moya zo mu gitondo canke saa moya zo ku mugoroba,
iwe ni saa 1 ya asubuhi au saa 1 ya jioni,
saa moya zo ku mugoroba canke saa moya z'ijoro,
saa 1 yoyote ile,
isaha imwe iyo ari yo yose.
ukiambiwa kuna taarifa ya mgonjwa
Bakikumenyesha ati hari inkuru mbi y'umuntu agwaye,
na mgonjwa huyo akiwa ni mwanaume atakufa,
uwo mugwayi akaba ari umugabo arafa,
kama ni mwanamke atapona.
nimba ari umugore arakira.
Ukipewa taarifa ya mgonjwa
Uhabwa amakuru y'uwo mugwayi
ikiwa ni saa 2,
nimba ari isaha zibiri,
saa 2 yoyote ile,
isaha zibiri izo arizo zose,
iwe asubuhi au ya usiku,
habe mu gitondo canke mw'ijoro,
mgonjwa huyo akiwa ni mwanaume
Uwo mugwayi nimba ari umugabo
atapona,
arakira,
lakini akiwa ni mwanamke
akaba ari umugore arafa.
atakufa. Halo.
Turi kumwe?
Mwanaume anapona, mwanamke anakufa.
Umugabo arakira, umugore agafa.
Hiyo ni saa 2.
Aho ni saa 2.
Ukipata taarifa ya mgonjwa
Uronse amakuru y'umugwayi isaha 3,
saa 3, ikiwa ni saa 3 ya asubuhi au ya usiku,
nimba ari isaha 3 zo mu gitondo canke zo mw'ijoro,
ikiwa mgonjwa huyo ni mwanaume anakufa,
nimba umugwayi ari umugabo arapfa,
ikiwa ni mwanamke atapona.
nimba ari umugore arakira.
Halo.
Turi kumwe?
Mnaandika lakini
Mbega muriko murandika?
usije ukaniuliza baadaye.
Ntuze kumbaza mu nyuma.
Ukipata taarifa ya mgonjwa
Uronse amakuru y'uwo mugwayi
saa 4,
isaha 4,
iwe saa 4 ya asubuhi au saa 4 ya usiku,
zaba saa 4 zo ku murango canke zikaba saa 4 zo mw'ijoro,
mgonjwa akiwa ni mwanaume au mwanamke,
uwo mugwayi akaba ari umugabo canke akaba ari umugore,
wote wawili
bose ko ari babiri
watapona kwa shida sana,
barakira biciye kure,
iwe mwanamke au mwanaume.
yaba umugore canke umugabo.
Kama ni saa 4, yani ugonjwa utaendelea sana, atateseka na ugonjwa, ataugua kwa muda mrefu, lakini mwisho atapona.
Nimba ari saa 4 aragwara rwose, akagwara kandi agasubira akaremba, ariko azovayo akire.
Yani ataumwa mpaka mtakata tamaa,
Aragwara kugera aho mwihebura,
lakini mwisho atapona, iwe mwanamke au mwanaume.
ariko mu nyuma arakira, yaba umugore canke umugabo.
Ukipata taarifa ya mgonjwa
Uronse amakuru y'umugwayi
siku hii ya Ijumaa, mimi nazungumzia Ijumaa tu, sizungumzii siku zingine.
ku munsi wa gatanu, aha ndiko ndavuga ku munsi wa gatanu,
Usije ukaihamisha haya masaa ukayaweka siku nyingine.
ntuze kwimura aya masango yashire ku wundi munsi.
Nazungumzia Ijumaa.
Turiko turiga ku munsi wa gatanu.
Ikiwa ni saa 5,
Haba bibaye saa 5,
iwe saa 5 ya mchana au ya usiku,
haba saa 5 zo mu gitondo canke saa 5 zo mw'ijoro,
mgonjwa huyo akiwa ni mwanaume
uwo mugwayi ari umugabo arakira,
atapona, akiwa ni mwanamke
akaba ari umugore
atakufa baada ya kuugua kwa muda mrefu.
azopfa haciye igihe kirekire,
Yaani ataugua kwa muda mrefu sana, lakini hatapona, atakufa.
azogwara mu gihe kirekire ariko ntazokira, azopfa.
Huyo ni mwanamke ndio atakayeugua sana na kufa.
Uwo ni umugore azogwara rwose hanyuma apfe.
Ukipata taarifa ya mgonjwa
Uronse amakuru y'umugwayi
saa 6 ya siku ya Ijumaa,
saa 6 zo kuwa gatanu,
iwe saa 6 ya mchana au ya usiku,
zaba saa 6 zo ku murango canke zo mw'ijoro,
mgonjwa awe mwanamke au mwanaume,
uwo mugwayi akaba ari umugore canke umugabo,
wote wawili wanakufa.
bose babiri barafa.
Saa 6 wanakufa wote.
Saa 6 barafa bose.
Ukipata taarifa ya mgonjwa
Uronse amakuru y'umugwayi saa 7 umunsi wa gatanu,
saa 7 siku ya Ijumaa, mgonjwa huyo akiwa ni mwanaume
uwo mugwayi yaba ari umugabo arakira,
atapona, akiwa ni mwanamke atakufa.
akaba ari umugore arafa.
Ukipata taarifa ya mgonjwa
Uronse amakuru y'umugwayi saa 8, saa 8,
saa 8, saa 8, mgonjwa huyo ikiwa ni saa 8 ya mchana au ya usiku,
haba saa 8 zo ku murango canke zo mw'ijoro,
mgonjwa akiwa ni mwanaume
uwo mugwayi akaba ari umugabo arakira, arafa.
atapona. Atakufa. Hapana, atakufa. Mwanamke ndiye atapona.
Umugore niwe ari bukire.
Unaona sasa hii jinsi ilivyo siku, tutachambua siku ya Ijumaa.
Turiko turiga ku munsi wa gatanu.
Mwanaume anakufa, mwanamke anapona.
Umugabo arafa, umugore agakira.
Hiyo ni saa 8 ya siku ya Ijumaa.
Aho ni saa 8 zo kuwa gatanu.
Nikisema saa 8 ujue ni saa 8 zote mbili,
Ndiko ndavuga isaha imwe canke saa 8, uca umenya ko ari amasaha yose abiri kugira ducungure umwanya.
ili tuokoe muda hapo. Ukipata taarifa ya mgonjwa saa 9
Uronse amakuru y'umugwayi saa 9,
akiwa ni mwanaume
nimba ari umugabo
atapona baada ya kuugua kwa muda mrefu.
arakira amaze igihe kirekire agwaye,
Ataugua sana lakini atapona.
Azogwara rwose ariko azovayo.
Ikiwa ni mwanamke atakufa.
Nimba ari umugore arafa.
Naandika?
Muriko murandika?
Ukipata taarifa ya mgonjwa saa 10,
Uronse amakuru y'umurwayi saa 10,
mgonjwa huyo akiwa ni mwanaume
uwo murwayi akaba ari umugabo arafa.
atakufa, akiwa ni mwanamke atapona.
Nimba ari umugore arakira.
Ukipata taarifa ya mgonjwa saa 11
Uronse amakuru y'umurwayi 11 umunsi wa gatanu,
siku ya Ijumaa, mgonjwa huyo akiwa mwanamke au mwanaume,
uwo murwayi akaba umugore cyangwa umugabo, bose babiri barakira.
wote wawili wanapona. Ukipata taarifa ya mgonjwa saa 12 siku ya Ijumaa,
Uronse amakuru y'umurwayi 12 ku munsi wa gatanu,
mgonjwa huyo awe mwanamke au mwanaume,
uwo murwayi akaba umugabo cyangwa umugore,
wote wawili wanapona.
bose babiri barakira.
Tumemaliza hapo kwenye
Aho duhejeje umunsi wa amasaha y'umunsi wa gatanu, amasaha y'umurwayi n'urupfu.
masaa ya mgonjwa na kifo. Saa 10 nimeiruka? Saa 10 nilisema mwanaume anakufa, mwanamke anapona.
Saa 10 navuze umugabo arapfa, umugore agakira.
Nilisema, nadhani ni nyinyi wawili tu, wengine wote walipata. Saa 7 muulize jirani yako huyo. Hello.
Turi kumwe,
Tunaenda kipengele kingine.
tugiye mu kindi gice.
Tunaenda saa moja baada ya nyingine, kuanzia saa 1 mpaka saa 12.
Turasubira duhere ku isaha 1 kugeza kuri isaha 12.
Nikisema saa 1 maana yake ni saa 1 zote.
Ndiko ndavuga ibyega saa moya, bisobanura yuko mvuze saa moya yo mu gitondo nico kimwe na saa moya yo mu ijoro.
Saa 1 ya siku ya Ijumaa,
Isaha 1 y'umunsi wa gatanu,
mambo ambayo yanaweza kufanyika kwa urahisi katika ulimwengu wa roho
ibishobora gukoreka byoroshe mu isi y'impwemu
ni mapenzi,
ni urukundo.
upendo,
Urukundo,
kupendana.
gukundana.
Ni saa 1 ya siku ya Ijumaa.
Ni isaha 1 y'umunsi wa gatanu.
Siku ya Ijumaa saa 2
Umunsi wa gatanu isaha 2
ni saa nzuri sana
ni umwanya mwiza rwose,
ya vikao na kuondoa au kufichua.
umwanya mwiza w'amanama canke guhishura.
Nirudie tena.
Ndasubiramwo,
Ni saa nzuri ya vikao.
ni umwanya mwiza w'inama,
Ni saa nzuri ya kuondoa usichokihitaji.
ni umwanya mwiza wo gukuraho ibyo udakeneye.
Lakini pia vifo ni rahisi sana. Mtu akitaka kuua anaua kirahisi.
Kandi kwica kuri iyo saha, umuntu akeneye kwica biba byoroshe rwose.
Hello.
Turi kumwe.
Ni saa pia nzuri ya kuua na kuangamiza uchawi.
Kandi ni umwanya mwiza wo kwica no guherengetereza uburozi.
Kwa wale waombaji hapo mnaingia hapo.
Muri abo basenzi muca mufata rwose uwo mwanya.
Ukitaka kuangamiza uchawi kirahisi ni hiyo saa 2.
Ugomba gutsenda uburozi ubikora uwo mwanya.
Kama kuna uchawi unataka kuupiga uuangamize,
Nimba hari uburozi ugomba kunesha ubukubite,
saa 2 ya siku ya Ijumaa ni rahisi kuupiga uchawi na kuuangamiza.
saa 2 z'umunsi wa gatanu biroroshe cyane rwose gutsenda uburozi no kubuherengetereza.
Hata kama we ni mchawi,
Naho wowe uri umurozi,
Unataka kuacha uchawi,
Ukeneye kureka kuroga,
saa 2 ya siku ya Ijumaa
wa saa 2 zo kuwa gatanu
ukiuchoma uchawi ni rahisi kukuacha.
uturiye uburozi biroroshe ko bikuvako bikakurekura.
Wakikuombea uache uchawi ni rahisi kuacha.
Bagusengeye ngo uvavanure n'uburozi biroroshe rwose, ayo masengesho aroroshe rwose.
Lakini pia ni saa nzuri ya kumshawishi mtu aache uchawi.
Kandi n'umwanya mwiza wo guhanura umuntu kugira avavanure n'ibyo kuroga.
Kama unamjua mtu fulani ni mchawi na unataka aache,
Nimba uzi umuntu runaka ko ari umurozi kandi wifuza ko yitandukanya n'uburozi areka kuroga,
ni saa nzuri ya kumwambia aache.
ni umwanya mwiza wo kumuhanura ngo abivemwo,
Anakuelewa zaidi.
aragusobanukirwa rwose.
Ni saa nzuri nimesema ya kuchoma uchawi.
Navuze ko ari umwanya mwiza wo guturira uburozi.
Saa 3 ya siku ya Ijumaa
Saa 3 zo kuwa gatanu
ni saa ya kukamilisha upendo.
ni umwanya wo kuzuza canke kwemezanya mu by'urukundo.
Upendo unatakiwa ukamilike, ule ambao haujakamilika.
Urukundo rukwiye yuko rwuzura rwa rundi rutaruzura.
Ni saa nzuri ya wanandoa kukutana kwa mara ya kwanza, ni hiyo saa 3.
Ni umwanya mwiza w'abubakanye guhura ijya mbere, umwanya wa saa 3.
Yaani kama ndoa imefungwa,
Nimba basezeranye ubukwe,
mmeachia vijana waende wakapumzike,
mwarekuye imisore kugira ije kuruhuka,
hii saa 3 ni saa nzuri ya kukutana kwa mara ya kwanza.
aha saa 3 n'umwanya mwiza wo guhura ijya mbere,
Itaifanya ndoa kuwa bora
bituma urugo rururanirwa
na kuzaa watoto bora.
kandi bakabyara bakarondoka abana beza.
Saa 3 ya siku ya Ijumaa.
Kuwa gatatu wo kuwa gatanu, saa 3 zo kuwa gatanu,
Saa 4
isaha 4
ni saa ambayo imekaa kwa ajili ya kufitinisha au kutenganisha
ni umwanya wo gutandukanya abantu canke gutera urwanko mu bantu
au kufanya umbea.
canke gukora urusaku.
Halo?
Turi kumwe.
Mtu akipeleka umbea sehemu kuhusu wewe,
Umuntu agiye kuguteranya ku bikwerekeye,
watu watauamini sana.
abantu baramwizera rwose.
Mtu akidanganya anaaminika sana saa hii.
Umuntu ariko arabesha muri uwo mwanya arizegwa rwose.
Kwa hiyo we muombaji ni kuiombea hii, kwa sababu watu wanaweza kukuzushia vitu.
Wewe musenzi rero ukwiye kuba maso ugaterama kubw'iyi saha, kuko abantu barashobora kugukorera irebentanya.
Kwa sababu anayepeleka umbea kuhusu wewe, akipeleka saa hii saa 4, huo umbea watu watauamini.
Kuko umuntu agomba guteranya n'abantu, agiye kuguteranya kuri uyu mwanya wa saa 4, baramwizera icyo kinyoma bakakizera bakacemera by'ukuri.
Saa 5.
Isaha 5.
Saa 5 ni saa ya kuonana na wakubwa na wale viongozi wa nchi.
Isaha 5 n'umwanya wo kuza kuraba abayobozi n'abategetsi bategeka batwara igihugu.
Yaani kama kuna mkubwa yoyote,
Nimba hari umutegetsi umutware wewe ari we wese,
kuna kiongozi,
hariho umuyobozi,
anaweza kuwa kiongozi wa mtaa,
arashobora kuba ari umuyobozi w'umutumba,
anaweza kuwa kiongozi wa jimbo,
arashobora kuba ari umuyobozi wa quartier,
anaweza kuwa waziri au mbunge,
arashobora kuba umushikiranganji cyangwa umushingamateka, arashobora kuba ari umukuru w'igihugu,
anaweza kuwa rais, anaweza kuwa askofu au mchungaji.
arashobora kuba umwungere canke mu bayobozi b'amashengero.
Maadamu ni kiongozi anasimamia watu au eneo,
Ko ari umuyobozi ahagarikiye abantu canke umugwi runaka,
saa nzuri ya kumuona ni saa 5 siku ya Ijumaa.
umunsi mwiza wo kuza gusaba umubonano ngo umuvugane nawe n'umwanya ni isaha 5 zo kuwa gatanu.
Hello?
Turi kumwe.
Ukionana naye saa hii yuko tayari kukusikiliza
Uhuye nawe muri uyu mwanya ariteguye kukumviriza neza,
na yuko tayari kukutetea,
kandi ariteguye kukuvugira,
yuko tayari kukupigania.
ariteguye kukugwanira,
Ataiona thamani yako.
arabona agaciro kawe.
Saa 6,
Isaha 6,
saa 6 ya siku ya Ijumaa
isaha 6 zo kuwa gatanu
ni saa nzuri ya kutimiza mipango yote ya ndoa na harusi. Kutimiza mipango yote ya ndoa na harusi.
ni umwanya mwiza wo gutondekanya canke gushitsa urutonde rw'ubukwe canke rw'abageni.
Hello? Kwa hiyo kama una harusi yako unaifikiria au ndoa,
Nimba rero ufise ubukwe bwawe canke ubugeni bwawe uriko urategura,
wakati mzuri wa kutimiza ile mipango uliyoipanga ni saa hii.
umwanya mwiza wo gushitsa wa mugambi wari ufise ni kuri uyu mwanya.
Ni saa hii saa 6.
Ni umwanya wa saa 6,
Saa 7
isaha 7
ya siku ya Ijumaa
w'umunsi wa gatanu.
ni saa nzuri ya kuonana na hakimu au kiongozi.
Ni umwanya mwiza wo kubonana n'umucamanza cyangwa umuyobozi.
Yaani hakimu au muamuzi wa kesi,
Ni umwanya mwiza wo kubonana n'umucamanza.
saa hii saa 7 ni saa nzuri ya kuonana naye.
Ni umwanya mwiza wo kubonana n'abo bantu
Au kiongozi kama wale viongozi niliowataja kwenye saa 6,
canke kimwe mu bayobozi babandi navuga.
kwenye saa 5. Wale viongozi niliowataja kwenye saa 5 pia saa hii saa 7 ni saa nzuri ya kuwaona.
Ni umwanya mwiza kandi wo gusaba umubonano wo kubonana n'aba bayobozi.
Saa 8
Isaha 8
ni saa nzuri ya kuonana na mwanasheria au hakimu.
ni umwanya mwiza wo kubonana n'umuavoka canke n'umucamanza.
Halo. Ukionana na mwanasheria anaweza kukusaidia kisheria.
Uhuye n'umushingwamanza arashobora kugufasha bihwanye n'amategeko.
Ukienda mbele ya hakimu yuko tayari kukusikiliza.
Wahura naho n'umucamanza nawe ariteguye kukumviriza neza.
Naposema hakimu sio lazima yule aliyoko mahakamani.
Ndiko ndavuga ati abacamanza si impaka bajya bari muri sentare.
Nazungumzia yule ambaye anaweza kupokea mashauri yako na kukuamulia jambo.
Ndiko ndavuga nuko uba uriko urarondera umuntu uzi ko ufitaniye amatati n'umuntu, ariko niwe ashobora kugutatura canke ababumvikanishe, niwe mwanya mwiza wo kumurondera.
Sio lazima iwe kesi mahakamani.
Si impaka muri sentare,
Inaweza ikawa ni kesi kwenye familia yenu tu.
irashobora kuba ari imanza canke amatati ari hagati mu miryango yanyu.
Pengine mjomba wako ndio anatakiwa awasikilize nyinyi ndugu mnaogombana.
Kumbure nyokorume niwe agiye kubabangurukana ukuntu muri ko muragwana canke amatati mufitaniye.
Sasa huyo mjomba atasimama kama hakimu.
Rero uyo muyomba ari buhagarara avuge nk'umucamanza.
Ukimuona saa hii saa 8,
Ugiye kumurondera uyu mwanya wa saa 8,
hata kwenye mashauri yenu hata kama sio siku hiyo mashauri, hata kama mashauri yatakuwa siku 2, 3, hata mwezi, lakini ukimuona saa 8 siku ya Ijumaa, mashauri yenu atapendelea kwako.
naho urubanza azoruca ikindi gihe, mugabo ugiye kubonana nawe uyu mwanya wa saa 8, urubanza araruca kabisa bivanye n'amategeko adahengamye.
Sio lazima kwenda kumuona,
Si ngombwa kuza kumubona,
lakini ukienda kumuona ni nzuri zaidi.
ariko umushikiriye ni byiza rwose.
Saa hii saa 8 unaweza hata kumpigia simu
Aho umwanya wa saa 8 urashobora no kumutelefona ukavugana
ukazungumza naye. Unazungumza naye kuhusu ile kesi yako.
nawe ku byerekeye ya matati mufitaniye.
Atakwambia tumepanga siku fulani ndio tutayaongea hayo.
Akakubwira ati twateguye umunsi runaka niwo munsi tuzobumviriza.
Lakini kwa sababu saa hii ndio umemuelezea,
Ariko kubera wewe wamwiganiye ibikwega kuri uyu mwanya,
atazingatia sana maelezo yako kuliko ya mwingine.
iby'iwawe araza kubyumviriza rwose gusumba iby'uwundi.
Saa 9
Isaha 9
siku ya Ijumaa
umunsi wa gatanu
ni saa nzuri ya kusafiri ama kuandaa safari.
ni umwanya mwiza wo gufata urugendo cyangwa gutegura iby'urugendo.
Kama unataka kusafiri,
Nimba ushaka gufata urugendo
au unaandaa safari, pengine safari ni siku nyingine,
canke uriko urategura urugendo, kumbure uzofata urugendo mu kindi gihe,
safari yako itakuwa nzuri.
urugendo rwawe ruzoba rwiza.
Yaani ukianza safari saa hii,
Uhereye utanguye urugendo muri uyu mwanya,
safari yako ni bora sana.
urugendo rwawe ruba rwiza rwose.
Au hata kama unasafiri siku nyingine,
Canke naho wofata urugendo ku wundi munsi,
lakini ukafanya maandalizi saa hii,
ariko imyiteguro ukayitangura muri iyi saha,
unaweza ukakata tiketi saa hii,
urashobora guca gukata itike kuri uyu mwanya,
ama ukaandaa ukapanga nguo zako za kusafiri nazo.
canke ugategura isakoshi yawe uzofatana nayo urugendo.
Ndio maana inasema kwamba ni saa nzuri ya kusafiri au kuandaa safari.
Nico gituma navuze ko ari umwanya mwiza wo gutegura urugendo canke gufata urugendo.
Saa 10
Isaha 10
ni saa ya upendo
ni umwanya w'urukundo
na pia ni saa ya kuandaa vifaa vya kazi.
kandi n'umwanya wo gutegura ibikoresho by'akazi.
Kama una kazi inahitaji vifaa vya kuandaa,
Nimba ufise akazi gashaka kurondera ibikoresho,
kwa mfano wewe ni mkulima,
kumbure wowe uri murimyi
unataka kwenda shambani,
wifuza kuzoja mu murima,
saa hii ndiyo saa nzuri ya kununua jembe, panga na vifaa vya shamba.
uyu ni wo mwanya mwiza wo kugura isuka, imipanga n'ibindi bikoresho byega umurima.
Halo.
Turi kumwe.
Saa 11
11 zo ku muhingamo
ni saa ya kufitinisha, kugombanisha.
ni umwanya wo guteranya.
Kama unataka kutengeneza mafarakano
Nimba uriko uragomba kwahukanisha canke guteranya abantu,
ni saa 11.
ubikora saa 11.
Inawezekana usinielewe.
Birashoboka ntuntahure.
Mbaya wako akitaka kukugombanisha na mtu mwingine,
Umwansi wawe agomba guteranya n'uwundi muntu
akitumia hii saa 11,
akoresheje uyu mwanya wa saa 11,
mambo yatakuwa mabaya sana.
ibintu biraza gukomera rwose, bibe bibi rwose.
Lakini hata wewe
Ariko hamwe n'ibyo nawewe
ukitaka adui zako wagombane,
ukeneye ko abansi bawe basubiranamwo,
muda mzuri wa kuomba mafarakano kwa maadui ni huu.
umwanya wo gusaba kugira abansi bawe basubiranemwo ni uyu mwanya.
Kama wachawi wameungana wakuroge,
Nimba abarozi bafatanye kugira bakuroge,
unasimama saa 11 unaomba wagombane,
ugahagarara saa 11 ugasenga kugira basubiranemwo, uwo ni wo mwanya rero nyawo.
ndio saa yenyewe. Saa 12
12
ni saa ya kufanya maamuzi magumu.
ni umwanya wo guhitamwo ibigumye, ibikomeye.
Halo? Yaani jambo ambalo ni gumu kulifanya, unalifanya muda huu.
Ibintu bikomeye rwose bigumye gukora niwo mwanya ubikora.
Ni saa ya kuamua jambo ambalo watu hawategemei utaliamua.
Ni igihe cyo guhitamwo ikintu abantu batari bazi ko uza guhitamwo.
Ni muda wa jambo gumu.
Ni umwanya w'ikintu gikomeye kigumye.
Inawezekana we umeokoka na familia yenu haitaki kabisa wokovu.
Birashoboka ko wowe wakijijwe kandi umuryango wanyu udakunda ko wakijijwe, utanezerewe n'uko wakijijwe.
Pengine umeficha wokovu wako kwa muda mrefu.
Kumbure warihishije ko wakijijwe mu mwanya muremure.
Saa nzuri ya kujitambulisha sasa ndiyo hii.
Umwanya mwiza wo kwimenyekanisha ni uyu.
Jambo ambalo watu hawakulitegemea ndio unalifanya muda huo.
Ikintu abantu batashobora kwibaza niho uca ugikora kuri uyu mwanya.
Tumemaliza hayo masaa.
Turahejeje amasaha yose,
Naamini umeandika.
ndizera ko wabyanditse.
Malizie haya hili lifuatalo.
Reka turangize kuri uyu murongo ukurikira.
Ikiwa kuna mtu unamtafuta
Nimba hari umuntu uriko urahiga
au kuna mtu anatafutwa,
canke hari umuntu ariko ararondegwa,
ukaletewa habari, bwana ndugu yangu amepotea,
bakakuzanira inkuru uti mwene data yazimiye twamubuze,
Siku ya Ijumaa.
Umunsi wa gatanu.
Au wewe ukaamua sasa ndugu yangu aliyepotea naingia kwenye maombi kumtafuta.
Canke wowe ugafata umwanzuro ati mwene data yazimiye haracira iminsi, haraciye iminsi, haraciye iminsi, ariko ngomba mfate umwanzuro rero kumusengera ndamurondeza.
Lakini Halo.
Turi kumwe.
Ukaamua siku ya Ijumaa ndio natafuta.
Ugahitamo umunsi wa gatanu ko ari umunsi uri murondeze,
Au mtu amepotea siku ya Ijumaa.
cyangwa umuntu yazimiye ku munsi wa gatanu.
Nazungumzia kutafuta mtu.
Ndiko ndavuga ku byerekeye kurondeza umuntu.
Halo.
Turi kumwe.
Basi huyo mtu
Uwo muntu rero
anaweza kupatikana katika namba 6 au 2.
arashobora kuboneka mu nimero zibiri canke ni nimero zitandatu canke zibiri.
Namba 6 au namba 2 zitahusika.
Arashobora gukoresha nimero zitandatu canke zibiri.
Maana yake ni nini?
Bisobanura iki?
Aliyepotea atapatikana baada ya masaa 6
Uwazimiye azoboneka inyuma y'amasaha 6,
au atapatikana baada ya siku 6
kumbure azoboneka inyuma y'iminsi 6,
au atapatikana baada ya miezi 6
kumbure azoboneka inyuma y'amezi 6,
au baada ya miaka 6
canke inyuma y'imyaka 6,
au baada ya masaa 2
canke inyuma y'amasaha 2,
au baada ya siku 2
canke inyuma y'iminsi 2,
au baada ya wiki 2, miezi 2.
canke inyuma y'indwi 2, canke amezi 2.
Hello.
Turi kumwe.
Au baada ya masaa 62.
Canke inyuma y'amasaha 62.
Kwa hiyo namba 6 na namba 2 zitahusika.
Ni ukuvuga ko ayo masaha inimero zitandatu canke inimero zibiri nizo zikora muri uwo mwanya.
Hello.
Turi kumwe.
Nirudie tena neno nililolisema mwanzo.
Ndasubiremwo ico natanguriye ko nahereyeko.
Haya yote haya
Ibi byose ndiko ndadondagura
yako katika utaratibu wa ulimwengu wa roho.
biri mu rutonde rw'isi y'impwemu.
Wewe ukipenda kubadilisha,
Wowe ugomba kubihindura,
hakuna namna nyingine ya kubadilisha
nta bundi buryo ufise wo kubihindura
isipokuwa utumie jina la Yesu tu.
utakoresheje izina rya Yesu gusa.
Sisemi kwamba hii ni sheria ambayo haibadiliki,
Simvuga ko ari urutonde ntabanduka,
lakini kinachobadilisha ni kitu kimoja tu,
ariko ikibihindura ni kimwe gusa, ni izina rya Yesu.
jina la Yesu. Kama unatakiwa ndugu yako aliyepotea leo
Nimba wifuza ko mwene so yazimiye uno munsi
umpate baada ya miaka 6,
ushobora kumuronka inyuma y'imyaka 6,
uoni kama utakuwa umeteseka sana?
ntubona ko uzoba rwose rwose, ariko ukavuga ati hoya, nkeneye kumuronka ubu nyene,
Lakini unasema hapana, nataka nimpate sasa hivi. Sitaki iwe baada ya masaa 6.
sinkeneye ko byoba inyuma ya saa 6,
Sitaki iwe baada ya masaa 2.
sinkeneye ko biba mu nyuma y'amasaha 2.
Kanuni inataka nimpate baada ya masaa 6,
Urutonde rusaba yuko ndamuronka inyuma y'amasaha 6,
lakini mimi nataka nimpate sasa hivi.
ariko jewe ndifuza kumuronka ubu nyene.
Lakini namna ya kubadilisha
Ukuntu rero ukwiye guhindura ni izina rya Yesu, nta kindi ukoresha.
ni jina la Yesu, sio kitu kingine. Kwa hiyo nimeliweka hili wazi. Kwa nini?
Ibi ndabishyize ku mugaragaro kubera iki?
Wengine wanasema bana haitawezekana tena.
Abandi bakavuga ati hoya ntibizoshoboka ukundi.
Shomari alisema mpaka yapite masaa 6.
Sheikh Omar yavuze ati mpaka amasaha 6 aheze.
Ni kweli lazima yatimie,
Ni ngombwa ko ayo masaha 6 ahera,
lakini unaweza kubadilisha kwa jina la Yesu.
ariko izina rya Yesu rirashobora guhindura ibyo byose.
Nimekueleza ili ujue kanuni inasemaje,
Nakweretse kugira umenye itegeko ngenderwa ko ry'isi y'impwemu ingene rivuga,
ili na we uamue unatakaje.
kugira nawe uhitemwo icyo ushimye.
Halo.
Turi kumwe.
Siku hii ya Ijumaa
Uwo munsi wa gatanu
ukipewa taarifa ya safari,
uhawe inkuru y'urugendo,
ni safari ambayo hujaipanga.
urugendo utari bwategure.
Mtu akikupa taarifa kuna safari bwana,
Umuntu akubariye aguhaye inkuru uti hari urugendo,
akikwambia twende sasa hivi, kuna twende mahali,
ati tugende ubunyene tujye ahantu runaka,
Nataka twende mji fulani.
Nkeneye ko tuja mu gisagara runaka.
Anakwambia uko tayari twende?
Mbega uriteguye ko tugenda?
Halo.
Turi kumwe.
Bwana, kuna safari ya ghafla, uko tayari?
Ati habaye urugendo rwa giturumbuka, mbega uriteguye?
Ukisafiri kabla hayajapita masaa 7,
Ufashe urwo rugendo amasaha 7 atararengana,
hiyo safari utapata matatizo makubwa.
muri urwo rugendo urahura n'ibibazo bikomeye.
Nazungumzia siku ya Ijumaa.
Ndiko ndavuga ku munsi wa gatanu.
Mtu akikushtukiza safari ya ghafla,
Umuntu akubariye urugendo rwa giturumbuka,
hupaswi kusafiri ndani ya masaa 7.
ntukwiye gufata urwo rugendo muri aya masaha 7.
Kama akikwambia sasa hivi labda safari iwe kesho asubuhi,
Akubwiye ubu nyene kumbura urugendo muzorufata ejo,
maana yake masaa 7 yashapita.
bisobanura ko amasaha 7 aza kuba yaheze.
Halo.
Turi kumwe.
Ukisafiri ndani ya hayo masaa 7 kabla hayajapita,
Ufashe mu rugendo muri aya masaha 7 atarahera,
safari yako itakuwa na mikosi mikubwa.
urugendo rwawe ruza kugira umwaka udasanzwe.
Lakini bado narudia neno langu lile.
Ariko ndasubiramo rya jambo ryanje.
Ukiona safari yako inakufaa sana,
Ubonye ko urwo rugendo ari nyamukuru cyane rwose,
utasema kwa jina la Yesu,
uravuga ati mu izina rya Yesu,
safari hii inaonekana ina mikosi,
uru rugendo ngiye kujamwo bigaragara ko mu isi imwe mu ruri n'umwaku,
lakini nabadilisha iwemo baraka.
ariko ndahinduye nkuyeho umwaku ndahashira umugisha.
Nasafiri ndani ya masaa 2,
Ngiye gufata urugendo mu masaha 2, amasaha y'akaga,
masaa ambayo ni hatari, lakini ninasafiri kwa jina la Yesu
ariko ndafashe urugendo mu izina rya Yesu Kristo, kandi ngiye kubona umugisha.
na nitaenda kuiona baraka. Amina.
Amen.
Kama liko swali lete.
Nimba hari mu kibazo zana.
Tuandalieni mic ile.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Nilitaka uliza hizi ratiba za masaa na haya mambo ya masiku zimetolewa na nani? Na wachawi wala na ibilisi mwenyewe?
Nagombye kubaza uru rutonde rw'iminsi n'amasaha, mbega byashinzweho nande? N'abarozi bashinzeho uru rutonde canke ni Satani ubwiwe?
Hizi ratiba ni kanuni ya ulimwengu wa roho, haijatolewa na yoyote.
Iri tegeko ni itegeko ryo mu isi ya mpwemu, y'mpwemu, nta n'umwe yabishizeho.
Ni kanuni ilivyo, kwa sababu siku ya Ijumaa ina malaika wake
Ni urutonde rw'ukuntu ibintu biba bitondekanije, kuko umunsi wa gatanu ufise umumarayika wawo,
na siku ya Ijumaa ina mashetani wake.
kandi umunsi wa gatanu ufise n'abadayimoni bakora kuri uwo munsi.
Utendakazi wa malaika
Ibikorwa by'abamarayika
na utendakazi wa shetani yule wa Ijumaa
n'ibikorwa bya Satani kuri uwo wa gatanu
ndio unasababisha hii ratiba iwepo.
nibyo bituma uru rutonde rushigwaho.
Swali jingine.
Ikindi kibazo.
Ndio.
Imana ishimwe.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Mwatubwiye ku bijanye na saa mbiri
Mmetufunza kuhusu saa 2
ko ari umwanya wo kudetruiza ibyo abarozi bakoze.
kuwa ni muda wa kubomoa yale yaliyojengwa na wachawi.
Nk'abakozi b'Imana rero twakiriye abantu barozwe.
Sisi kama watumishi wa Bwana tumepokea watu ambao wamerogwa.
Mbega umusengeye kuri iyi saha biragira ico bizana? Murakoze.
Je, ukimwombea katika muda huyu utakuwa na manufaa zaidi?
Ndicho nilichoongea kwamba mtu mwenye uchawi unaweza ukamwombea muda wowote,
Uko nuko navuze umuntu w'umurozi urashobora kumusengera igihe icyo ari cyo cyose,
lakini ukipiga kwenye saa hii kazi yako inakuwa rahisi.
ariko usenze kuri uyu mwanya igikorwa kiroroha rwose.
Sasa wewe mwenye Yesu,
Wowe uvuze Yesu rero,
asije mtu saa 7
Ntazi umuntu saa 7
ukasema kwa sababu saa 2 ishapita, subiri tusubiri wiki ijayo ndio nikuombee.
ati kubera saa 2 zamaze kurengana reka turindire wa gatanu w'indwiza kugira ndagusengere.
Wewe ombea tu muda wowote,
Wesengera umwanya uwo ari wo wose,
ila muda huu ni rahisi zaidi.
ariko uyu mwanya biba byoroshe rwose gusumba.
Swali jingine.
Ikindi kibazo.
Kuna swali kule. Haleluya.
Amen.
Mnafikiri tuendelee kesho na somo hili au tubadilishe kidogo?
Muribaza ko twobandanya ejo?
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ashimwe.
Yesu nashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Icya mbere, turashimiye umukozi w'Imana aduhishuriye ibintu bikomeye,
Mara ya kwanza tunamshukuru mtumishi wa Bwana ametufunulia mambo makubwa,
kuko ni ibintu by'ingirakamaro ku buzima bw'umwana w'umuntu.
maana ni mambo ya manufaa kwa maisha ya mwanadamu.
Ariko rero nari mfise ikibazo nagira mbaze,
Ila pia ninakuwa na swali ambalo nimehitaji kuuliza,
kuko twigishijwe ibintu byinshi. Nagize ikibazo,
maana tumefunzwa mambo mengi. Nimekuwa na swali,
ibi bintu ni iri yerekwa warikuye hehe?
haya mafunuo uliyapataje?
Nibyo wize ku ishure canke ni Mpwemu Yera yabiguhishuriye?
Ni yale ambayo umesoma shuleni wala ni Roho Mtakatifu aliyekufunulia?
Nagize ikibazo nifuza kumenya iyo byavuye, kuko ni irya mbere ndabyumvise,
Nimekuwa na maswali nimehitaji kujua, maana ni mara ya kwanza kuyasikia.
kandi ni irya mbere numvise umukozi w'Imana ariko yigisha ibintu nk'ibi kuva mbayeho.
Tena ni mara ya kwanza kusikia mtumishi wa Bwana na anafunza mambo kama haya tangu niwepo.
Rero nashaka kumenya iyo byavuye.
Kwa hiyo nilihitaji kujua mahali ambapo yametoka haya.
Murakoze.
Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya mimi niliyasoma darasani.
Ibi je narabyize ku ishuri.
Nilisoma kabisa
Ibi narabyize by'ukuri
na niliandika notes
kandi narabyifashe nk'amanote kandi nakoze n'ibibazo.
na nikafanya na mitihani. Labda swali ambalo mwingine anaweza akaliuliza
Kumbura ikibazo uwundi ashobora kubaza
kwamba sasa
rero ku bw'ibyo,
shetani si ni muongo?
mbega Satani si umubeshi?
Huoni kama anaweza kawa amekudanganya?
Wewe ntubona ko ashobora kuba yarakubeshe?
Nikujibu hivi,
Ndakwishura uku,
mimi nilikuwa mtumishi wake.
je nari umukozi wiwe.
Shetani atadanganya watumishi wa Mungu,
Satani abesha abakozi b'Imana,
lakini adanganyi watu wake.
ariko ntabesha abakozi biwe.
Akiwadanganya si atakuwa amejipiga mwenyewe.
Ababeshe mbega ntazoba yihombesheje wenyene?
Anawaambia ukweli ili wafanye.
Ababwiza ukuri kugira bamukorere.
Halo.
Turi kumwe.
Akimwambia mchawi, shetani akimwambia mchawi jina la Yesu aliui, si atakuja kufa?
Mbega Satani abwiye umurozi ati izina rya Yesu ntirica, ntazopfa, ntagiye gufa.
Lazima amwambie Bwana, jina la Yesu huwa linaua.
Ni ngombwa ko amwigisha ati emwe iryo zina rya Yesu ririca.
Manake kama kudanganya, shetani huwa anatafuta namna ya kuwadanganya watumishi wa Mungu,
Nimba ari ukubesha, Satani ahiga ukuntu ari bubesha abakozi b'Imana,
lakini anajitahidi kwa nguvu zote kuwaambia ukweli watu wake.
ariko akora yinanasa, agakora uko ashoboye abwiza ukuri abakozi biwe.
Swali jingine.
Ikindi kibazo,
Sawa sawa. Nauliza swali kuhusu hii Ijumaa.
ndiko ndabaza ikibazo ku byerekeye umunsi wa gatanu.
Mimi na wewe tumezaliwa kwa hii dini.
Je na wewe twavukiye muri iri dini,
Ukisoma kitabu kinaitwa Mkweli Mwaminifu katika Uislamu,
twasomye igitabo cyitwa Ukuri k'umwizigirwa.
Muhammad anasema
Muhammad aravuga
Yesu alipata utume siku ya Ijumaa.
Yesu yagizwe kuba intumwa ku munsi wa gatanu.
Musa alipata utume siku ya Ijumaa.
Umunsi yagizwe kuba intumwa ku munsi wa gatanu.
Yeye mwenyewe Muhammad alipata utume siku ya Ijumaa.
Muhammad nawe yagizwe yahamagawe kuba intumwa ku munsi wa gatanu.
Kwanza nitaka kuuliza, hiyo habari ni kweli?
kwa mujibu wa haya mafundisho.
Nagomba manze kubaza mbega ubwo iyo nkuru ni ukuri?
Labda wewe ulisoma kule kwa shetani,
Kumbure wewe wize hariya kwa Satani,
na shetani yeye haambii watumishi wake uongo.
kuko Satani atabesha abasabyi biwe.
Sasa nitaka uniweke sawa kutokana na hii taarifa,
Nagomba rero umbwize ukuri bihwanye n'iri jambo,
kwa sababu mimi najua vile vitabu ni vya uongo.
kuko nizera neza ko ibyo bitabo ari iby'ububeshi.
Sasa nilitaka kujua sasa wewe mwenye ulisoma katika elimu dunia unasema nini kuhusu hiki?
Wewe wize ibyerekeye icigwa c'isi umbwire ingene bivuga.
Asante.
Kwanza ndani ya kitabu cha Mkweli Mwaminifu
Kwanza mu gitabo cy'uwo munyakuri w'umwizigirwa,
ambayo inaitwa Al-Sadiq Al-Amin,
icyo bitwa Al-Sadiq Al-Amini,
haina neno Yesu,
nta jambo Yesu ririmwo, canke Yesu ntazwi.
wala Yesu hajulikani. Kwa hiyo Isa na Yesu ni wawili tofauti,
Yesu na Isa rero ni babiri batandukanye, canke ntibazinanye.
wala hawafahamiani. Yesu ni kitu kingine kabisa
Yesu ni ikindi kintu
na Isa ni kitu kingine kabisa.
na Isa ni ikindi kintu.
Unaposema Yesu au Yehoshua,
Iyo uvuze Yesu canke Yehoshua,
Yeho inasimama kama Yehova,
Yeho ihagarara nka Yehova,
Shua inasimama kama mwenye kuokoa.
Yeshua isigura umucunguzi.
Maana yake ni kwamba Yehova mwenye kuokoa.
Bisobanura ati Yehova umucunguzi.
Tunafupisha tunasema Yesu.
Tuca mu camake tukavuga ati Yesu.
Lakini ukisema Isa,
Ariko uvuga Isa
maana yake ni wekundu uliochangamana na weupe,
ni ibitukura bivanze n'ibyera.
yaani zeruzeru.
Ibi by'ibibarabara
Zeruzeru tunafahamu?
nyamwema,
Halo. Lakini ukiivuta zaidi,
ariko ubikweze hafi
kuna wale huwa wanatamka, wanaivuta zaidi.
hari abantu babikwega rwose bagakwegera ko mu kuvuga,
Wanasema Isa.
bakavuga ati Aisa.
Hilo ni dume la ngamia. Dume la ngamia.
Iyo ni imfizi y'ingamiya.
Ukisema Isa, maana yake ni zeruzeru.
Uvuze Aisa ni ukuvuga yuko ari nyamwema.
Ukisema Isa,
Uvuze ati Aisa,
hiyo ni dume la ngamia hiyo.
iyo ni imfizi y'ingamiya.
Halo.
Iyo ni imfizi y'ingamiya.
Kwa hiyo swala la wao kupata utume,
Ikibazo cyo kuruba baronse kuba kugigwa intumwa,
mimi kwanza nina mashaka kwanza hao uliowataja kama waliwahi kupata utume.
ko jewe kwanza ndafise gukekeranya nabo bavuze ko baronse kubagizwe kuba intumwa.
Huyo Muhammad mimi nina mashaka kama alipata utume, aliupatia wapi?
Jewe ndafise gukekeranya ko uwo Muhamadi yagizwe kuba intumwa, mbega yabironkeye hehe?
Alitumwa na nani?
Mbega yatumwe nande?
Hapo kuna mashaka kidogo. Sasa hilo ni somo jingine
Aho ndavuze hariho gukekeranya, ico naco ni icigwa, ikindi cigwa, kandi icigwa gifise gukekeranya kwinshi.
lenye mashaka sana. Kwa hiyo sitaki kuzungumzia hiyo, ni somo jingine.
Ubwo sinshaka kubivuga ko koko n'ikindi cigwa.
Naruhusu maswali matatu ya mwisho.
Ndarekuye ibibazo bitatu vya nyuma.
Swali hamna?
Nta kindi kibazo.
Ndiyo ma.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Mwami Yesu ashimwe bugira kandi.
Mtumishi anamaliza kutuambia kama shetani hawagi anadanganya watumishi wake, anawaambiaga kweli.
Ahejeje kutwigisha ko Satani atabesha abakozi biwe ariko babwiza ukuri.
Sasa ili jambo kwamba wataingia jehanamu wote ambao wanamtumikia, aliwaambia kweli?
Ijambo rivuga ati bazokwinjira muri gehenomu abamukorera bose, mbega yarababwijije ukuri?
Yeye huwa anasema
Warabivuga
kwamba kuna jehanamu ipo na watu wataingia.
avuga ati gehenomu iriho kandi bazoyinjiramwo.
Nizungumzie Ukweli ambao shetani huwa anausema,
Mvuge ukuri Satani aza aravuga.
nimewahi kusikia mahubiri sehemu
Nigeze kumva ubutumwa ahantu runaka
wanasema shetani hawezi kusema kweli.
avuga ati Satani ashobora kuvuga ukuri,
Hata Biblia haijawahi kusema hivyo.
na Bibiliya ntirigera ibivuga ibyo.
Biblia inasema hawezi kusimama kwenye kweli. Sio hawezi kusema.
Ntashobora guhagarara mu kuri.
Anasema hawezi kusimama kwenye kweli, yani hawezi kuitetea, kuisimamia kweli.
Ni ukuvuga ko adashobora kuvugira cyangwa gusigura ukuri.
Sasa watumishi wa shetani wana viwango.
Abakozi ba Satani rero barafise intambuko,
Kuna viwango ukifika lazima akwambie kama rafiki.
barafise ibigero. Hari urugezo ugezemwo ni ngombwa ko akubwiza ukuri.
Atawadanganya hao wadogo wadogo,
Azobesha abo bana bato bato abo bagitangura,
lakini kuna viwango ukifika itabidi akwambie ukweli kama rafiki yake.
ariko hari urugezo ugezemwo ni ngombwa ko akubwiza ukuri nk'umugenzi canke inshuti yiwe.
Halo.
Turi kumwe.
Mimi wakati nasoma, naanza kusoma elimu ya dini,
Jewe nkitangura gusoma amiga y'idini,
nilikuwa naambiwa kule Maka kuna jiwe.
nabwirwa ati hariya imaka hari ibuye,
Hilo jiwe lilitoka mbinguni.
kandi iryo buye ryazananye ryavuye mu ijuru,
Na hilo jiwe lilipokuja kutoka mbinguni lilikuwa jeupe sana.
kandi iryo buye rikiva mu ijuru ryarera derere.
Kadiri lilivyokaa na watu wakiwa wanatenda dhambi,
Ukuntu ryagumyeho ryamaze igihe abantu baguma bacumura,
jiwe hilo likabadilika likawa jeusi.
iryo buye rirahindurwa ricika iryirabura.
Mshawahi kuona picha ya ile sanduku kubwa kule Maka?
Murigera mubona ya shusho ya sanduku nini iri Maka?
Lile lisanduku kubwa
Rirya riri sanduku rinini,
ndani lina kuna jiwe
muri ryo harimo ibuye.
inaitwa Hajar al-Aswad.
Alalalalala. Yesu
Hivyo nyene.
we. Uko nyene.
Inaitwa Hajar al-Aswad.
Yitwa Hajalala al-Hasadi.
Hilo jiwe
Iryo buye
wanasema ni leo ni jeusi kwa sababu ya dhambi za watu,
ati ryarirabujwe n'ibyaha by'abantu,
lakini lilipotoka mbinguni lilikuwa jeupe.
ariko rikiruruka kuva mu ijuru ryarera.
Nilifundishwa hivyo katika viwango vidogo
Uko niko nigishijwe mu mashuri y'intango
ili niwe na liheshimu hilo jiwe.
kugira nze ndubahiriza iryo buye.
Unaposikia watu wanaenda Maka kuhiji,
Iyo wumvise abantu bagiye imaka gusenga canke guhiji,
kinachoitwa kuhiji
ico bita guhiji
ni kwenda kuliabudu lile jiwe.
ni ukuza kubamira gusenga iryo buye.
Ukiwaambia mnaenda kuabudu jiwe, wanasema hapana, hatuabudu jiwe sisi.
Ubabwiye ati mugiye gusenga ibuye, ati oya ntidusenga ibuye.
Lakini ukitaka kujua wanaabudu jiwe,
Ariko ugomba kwemeza ko basenga ibuye,
kuna mtu mmoja anaitwa Saidina Omar.
hari umuntu yitwa Saidina Omari,
Yeye aliliambia ile jiwe hivi,
we yategetse iryo buye uku,
mimi najua wewe ni jiwe,
yaribwiye ati je ndakuzi ko uri ibuye,
huwezi kunibariki wala kunilaani,
ntushobora kumpezagira canke ngo uvume,
ila ninakuabudu kwa sababu nimemuona mtume anakuabudu.
ariko ndiko ndagusenga kuko nasanze intumwa nayo nyene igusenga.
Hayo maneno yapo kabisa kwenye Uislamu, kwamba jamaa alimuona mtume anaabudu na yeye ndio akaabudu.
Ayo majambo aranditswe ariho. Ati uwo muntu yabonye intumwa iriko irasenga iryo buye, nawe nyene aca ararisenga.
Na hata misikiti yote duniani
Kandi imisigiti yose mu isi
unatakiwa iangalie kwenye lile jiwe.
ni ngombwa ko itumbereza ahatumbereye iryo buye.
Huwezi kujenga ukaelekeza msikiti popote.
Ntushobora kubaka ngo werekeze ahandi,
Huwezi kuelekeza unakotaka.
ntushobora kwerekeza aho ushaka.
Unatakiwa uangalie lile jiwe,
Ni ngombwa kutumbereza aho ahagaze iryo buye,
kwa sababu pale ndio Mungu mwenyewe alipo.
kuko aho nyene niho iyo Mana iri.
Lakini nilipofika viwango vya juu vya elimu,
Ariko ngeze mu rugezo rwo hejuru ryo mu ishuri ryo kwiga,
nikakutana na ukweli ambao uliniumiza moyo,
ndasura n'ukuri kwambabaje umutima,
kwamba lile jiwe
kuko bambwiye ko iryo buye
lilinunuliwa kutoka kwa mfanyabiashara mmoja.
ryaguzwe n'umudandaza umwe.
Tena aliyeuza huyo kijana
Kandi uwo musore yadandaje iryo buye yari umudandaza w'imboregwa,
alikuwa ni mfanyabiashara mlevi. Alikuwa ni mwenye mafanikio makubwa na ni tajiri.
yari umutunzi akomeye kandi rurangiranwa.
Akaulizwa, utajiri wako, siri ya utajiri wako ni nini?
Baramubaza, mbega ibanga ry'ubutunzi bwawe rihagaze kuki?
Mganga wako ni nani?
Mbega umupfumu wawe ninde?
Akawa hasemi.
Aranka kumuvuga.
Baadaye wakampa pombe akalewa.
Mu nyuma baramuboreza, bamuha inzoga, araboregwa.
Ikabidi atoe siri
Biba ngombwa ko amena ibanga.
kwamba ninaye Mungu
Aravuga ati je mfise Imana kandi iri mu nzu.
yuko ndani. Akaenda akaonyesha ni huyu hapa.
Aca agenda yerekana iyo mana yiwe ati ngiyi ngaha.
Mimi kabla sijaenda kwenye biashara zangu
Jewe ntaraza kudandaza, manza gusenga uyu.
na muabudu huyu kwanza. Wakamwambia, sasa huoni kama unatupunja wengine?
Baramubwira ati none we ntubona ko wewe uriko uracinyiza abandi, uriko urima abandi?
Kwa nini asiwekwe mahali tukaabudu wote?
Kubera ko iyo mana itwoshizwe mu kibanza aho turi buyisenge twese?
Akasema hapana,
Havuga ati oyaye,
acha niabudu peke yangu.
reka ndayisenge jenyene.
Wakambembeleza sana, wakamtafuta siku nyingine,
Baramwinginga rwose, baramukurikira uwundi munsi bukurikira,
wakampa pombe nyingine tena.
baramuboreza izindi nzoga.
Alipolewa sana
Amaze kuboregwa rwose
akasema, sasa mnataka niwape Mungu wangu?
aravuga ati none mukeneye ko ndabaha Imana yanje,
Nileteeni mitungi 6 ya pombe.
munzanire imibindi itandatu y'inzoga.
Walipompa mitungi 6,
Bamaze kumushikiriza imibindi itandatu y'inzoga, arabashikiriza ya mana ryabuye, niyo mana y'abagenzi bacu.
akawakabidhi ile jiwe, ndio Mungu wa wenzetu.
Yo yo msiba
Jamani tumemaliza.
turahejeje bene data.
Mungu ni mwema.
Yesu ni mwiza.
Sasa kesho nadhani tuendelee na Jumamosi, si ndivyo?
Ejo rero ndibaza ko tuzobandanya n'umunsi wa gatandatu.
Nani anasema tuendelee na Jumamosi?
Ninde avuga ko tuzobandanya n'umunsi wa gatandatu?
Wengine hamuhitaji. Basi tutabadilisha. Tunaweza tukabadilisha, masomo yako mengi tu.
Ibyigwa ni byinshi turashobora guhindura.
Inawezekana kuelezea hizi siku,
Birashoboka kuvuga iyi minsi,
kuna wengine wanaona hii haiko sawa.
abandi bakavuga ati oya ibi ntibimeze neza.
Kesho tutapeleka somo jingine.
Ejo tuzozana ikindi cigwa.
Sawa. Juzi ulituahidi ukatuambia kwamba utakuwa umeanza na matatizo au mapepo yanayosumbua Burundi kutoka Maroki. Eh? Sijui kama mnakumbuka.
Sikusema nitaanza, nimesema nitasema.
Utasema bwana.
Sikusema nitaanza.
Ni kweli,
Mimi
Hilo swala la kuanza umelisema wewe.
kweli.
Maanake mimi ndo nilisikia vibaya.
Icyo gutangura ni wowe ukivuze. Je navuze ko nzobivuga ko mugabo apana ubu.
Nitaelezea tu. Wewe ufikiri nitaiacha?
Wowe baza ko nzobireka, ibyo nzobivuga ko.
Nitaeleza tu.
Basi nilitegemea sasa hivi kwa sababu muda ungaliki utaanza hapo.
Nitaeleza tu.
Nari nzi ko umwanya ukiriho uri butangurire kuri icyo cigwa.
Na sisi tunufaike tuandike. Maana nilikuwa najua kwamba leo ni kuandika kweli mpaka kieleweke.
Itakuja tu. Itakuja tu, wewe subiri kwanza.
Sawa, asante.
Itakuja tu.
Tuzobishikako.
Unapo pa kuandika eh?
Urafise aho wandika?
Aya. Kuna swali jingine?
Hari ikindi kibazo?
Hebu leta swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ashimwe.
Mimi nilitaka utusaidie tu hiyo haya inapoandikwa wakati huyo mlevi alikuwa anaongea na hao watumishi.
Nashaka uduhe umurongo aho iyo mboregwa yariko iravugana n'abo bantu, tumenye aho
Tujue vinaandikwa wapi na sisi tupekue twende kuangalia.
Sasa ingekuwa ni aya mpaka wanafunzi wa madrasa wangejua kama ni aya.
handitswe. Iyo ari kuba ari umurongo canke igice kitanditswe, n'abanyeshure bo mu ishure rya mbere ry'intango bari kubyiga.
Yaani hiyo haiwezi kuwa kwenye aya. Unasikia Uislamu huko hivi,
Ubuyisilamu bumeze uku:
kuna Qur'ani
hariho Korani,
ambayo yenyewe ndio nasema ni kitabu mama,
nico bavuga ni igitabo mvyeyi,
ndio kitabu cha msingi
nico gitabo c'urufatiro
ambayo Waislamu wote wanakubaliana.
aho abayisilamu bose bemeranya Ukwizera kwabo guhagaze kuri ico.
Lakini kuna hadithi za Mtume
Ariko hakabaho izo ico bita hadisi za mutume,
ambazo ziko nyingi mno.
nazo iyo migani y'intumwa ni myinshi gose.
Kuna hadithi zile maarufu.
Hariho imigani rurangiranwa,
Kuna hadithi inaitwa Sahihi Muslim.
hariho imigani yitwa Sahihi Muslimu,
Viko vitabu 9.
ni ibitabo 9,
Ni vikubwa.
birakomeye gose.
Yaani kitabu kimoja ni kama Korani inaingia mara 8 mpaka mara 10 hivi.
Igitabo kimwe ni binini kugeraho igitabo kimwe Korowani yoshobora kuja muri icyo gitabo inshuro 8.
Sasa viko 9.
Rero ni ibitabo 9.
Hiyo ni Sahihi Bukhari, inaitwa Sahihi Bukhari.
Yitwa Sahihi Bukhari,
Kuna Sahihi Muslim.
hariho Sahihi Muslimu,
Viko vitabu 6.
ni ibitabo 6.
Kuna Sunan Ibn Majah.
Hakabaho Sunani Ibuni Majaha,
Viko vitabu 3.
ni ibitabo 3.
Kuna Sunan Ibn Dawudi.
Hakabaho Sunani Ibuni Daudi,
Kuna Mishkati al-Maswabikh.
yes we.
Mishkati al-Maswabikh.
Hakabaho Mishkati Albimashwahiri,
Al-Maswabikh.
Albashwabir,
Oh, sawa. Hivyo hivyo.
uko nyene.
Kwa hiyo ukiachilia hizo hadithi
Uretse iyo migani ni ibitabo byinshi.
ziko nyingi. Kuna kitu kinaitwa sira za Mtume.
Hari ikintu cyitwa sira z'intumwa.
Sira za Mtume ni zile zinazoeleza historia yake na maisha yake, ukoo wake na familia yake hivi.
Sira z'intumwa ni bya bitabo bivuga inkomoko ziwe n'ahava n'abiwabo na se na nyina byose.
Kwenye hiyo sira za Mtume sasa
Aho havuga sira z'intumwa,
ndio unapata sasa taarifa ya mtu kuuza Mungu wake.
aho niho ubona umuntu yariko aradandaza imana yiwe.
Asante.
Rakoze.
Naomba liwe swali la mwisho.
Reka iki kibazo kibe cya nyuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Amen.
Samahani, mimi nina maswali matatu.
Je ndafise ibibazo bitatu.
Swali la kwanza,
Ikibazo cya mbere,
sikupata muda wa kuuliza swali kuhusu jini mahaba.
sinaronse umwanya wo kubaza ikibazo ku byerekeye jini ry'urukundo.
Jini mahaba jini mahaba,
Ijini ry'urukundo,
kama uliwahi kuwa na jini mahaba
nimba wigeze kugira ijini ry'urukundo
ukaishi nalo,
ukabana naryo,
ukazaa nalo,
ukabyarana naryo,
ukaokoka,
ugakizwa,
ukiwa barabarani
uri mw'ibarabara
linapita,
ukaribona rihita,
hakuna uwezekano wa
mbega urashobora kubimenya?
kuliua,
Kuryica,
kwa sababu kuna muda kama mimi
kuko hari igihe nka jewe
nakuwa niko barabarani
mba ndi mw'ibarabara,
napita au niko mambo yangu,
ndi mu bikorwa byanje,
ghafla napita,
mu giturumuka nkaribona rirahise,
na likishapita napasha kusikia mwangu mwili wangu msisimko.
kandi rihise nca numva ko merereje mu mubiri.
Sasa unaweza ukanipa hata siri, maana we ni una elimu kunishinda,
Mbega urashobora kumpa ibanga kuko wewe urafise ubumenyi kunduta,
gisi ya kuliua katukatu.
kugira ndagice by'ukuri.
Hicho ni cha kwanza.
Icyo ni ikibazo cya mbere.
Cha pili,
Ikigira kabiri,
kwa nini huwa tulifundishwa kuwa kufunga suna
twigishije yuko kwisonzesha icyo bita suna
siku ya Ijumaa tatu
umunsi wa mbere
na siku ya Ijumaa nne?
n'umunsi wa kabiri,
Alhamisi ndio siku ya nne. Ehe. Je, hizo siku mbili
Mbega kuri iyo minsi ibiri, uwa mbere n'uwa kane,
zina maana gani?
bifise isobanuro ki?
Kwa sababu wewe ulisoma chuo sana.
Kuko we wize muri kaminuza rwose.
Cha tatu,
Ikibazo kigira gatatu,
hii siku ya Ijumaa
uyu munsi wa gatanu
ilitoka wapi?
wavuye he?
Asante.
Murakoze.
Swali la kwanza, jini mahaba.
Ikibazo cya mbere, ijini ry'urukundo.
Jini mahaba
Ijini ry'urukundo
ukiona bado unaliona,
ukiribona
manake bado linakusumbua.
bisobanura yuko riracagukurikirana.
Ukilishinda hutaliona tena.
Niwamara gutsinda ntuzosubira kuribona, kuritsinda ntuzosubira kuribona.
Au ukiwa unaliona pia
Canke nimba uguma uribona kandi
ni ishara ya kwamba kuna mlango naweza nikapenya hapa.
rirafise gukekeranya ko rishobora kukubona kw'irembo aho rishobora gushobora kukwinjiranamo.
Limeona kabisa hapa kuna nafasi naweza nikaipata.
Rirabona ati kumbure ngaha ndashobora kugirirwa ibako ryo kumwinjiramwo.
Ukijipanga ukakaa vizuri,
Niwahagarara neza ugifata neza,
ukikaa vizuri na Yesu wako,
ukahagarara neza na Yesu wawe,
lenyewe hauwezi kuliona tena.
ntuzosubira kuribona ukundi.
Kwa hiyo pambana hapo ukae vizuri.
Kubw'ibyo nigana uhagarare neza mu gakiza.
Swali la pili, japokuwa liko nje ya somo letu,
Ikibazo kigira kabiri naho kiri hanze n'icigwa cacu,
kwa kuwa naendelea kuzieleza hizi siku,
kuko nzobandanya mvuga kuri iyi minsi,
utaona Jumatatu ni ya nini.
uzobona umunsi wa gatatu icyo ujejwe.
Lakini Jumatatu ni nzuri sana kwenye kuanza.
Ariko umunsi wa mbere ni umunsi mwiza ugitangura.
Lakini siku ya Alhamisi ni siku ya ibada kuu. Yale mashetani makuu huwa yanapokea ibada siku ya Alhamisi.
Kandi umunsi wa kane ni umunsi w'abadayimoni bakomakomeye bakira ibisabisho.
Yaani siku ya Alhamisi yale mashetani makubwa makubwa
Umunsi wa kane ya madayimoni ahambaye akomakomeye
ndiyo yanapokea ibada.
niyo yakira ibisabisho.
Ndiyo siku yao ya kuabudiwa.
Niwo munsi wo gusengwa kw'iyo kw'abo badayimoni.
Maana yake ndiyo hiyo.
Ico nico bisobanura.
Na Waislamu kwenye kufunga wanafunga kwa lazima,
Kandi kwisonzesha ku nguvu,
sio kwa hiari.
hoya, si ku bushake.
Halo.
Turi kumwe,
Kwa sababu Korani inasema,
kuko Korowani iravuga
sasa mkalimani wangu hataweza kutafsiri.
hivyo hivyo, wendelea tu.
Inasema ya ayuhalladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba min qablikum lalladhina tantakun. Manake hapo ni swala la lazima.
Bivuga ati ni ngombwa, ni ukutegekwa.
Enyi mlioamini
Ati mwebwe abizeye
mmelazimishwa kufunga mfungo
mutegekwa kwisonzesha
kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu,
nk'uko bategetswe ababaye imbere zanyu,
ili mpate kuamini.
kugira mushobore kwizera.
Halo.
Turi kumwe.
Kwa hiyo ufungaji unakuwa ni wa lazima,
Kubw'ibyo uko kwisonzesha ni ngombwa, ni itegeko.
ama ulazimishwe na mwezi.
Utegekwe ni n'ukwezi.
Yaani miezi yote tenda dhambi, unaacha mwezi mmoja tu ndio unatakiwa uwe mtakatifu.
Kora ibyaha amezi yose, ukwezi kumwe uba umugororotsi.
Mwezi mmoja tu ndio utakatifu.
Kora ibyaha amezi yose, ukwezi kumwe uca ugororoka.
Au ulazimishwe na majini.
Canke utegekwe n'amajini.
Watu wengi wanaofunga tofauti na Ramadhani,
Abantu benshi bisonzesha bitandukanye n'umunsi n'ukwezi kwa Ramazani,
kuna kitu kinawalazimisha ndani.
hari ikintu kibarimwo kibategeka kwisonzesha.
Mungu awabariki sana.
Uhoraho abahe umugisha cyane.
Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru.
Yesu
Asante kwa wema wako na ukuu wako.
Tazama watoto wako wamekwenda kusikia walioyasikia.
Yesu we, Yesu we.
Jehova, tenda juu ya maisha yao.
Mu izina rya Yesu.
Ratiba hizi ziko ulimwengu wa roho na zinafanya kazi.
Yes. Yego.
Lakini Bwana, tusaidie watoto wako hao wasiwe watumwa wa siku.
Mu izina rya Yesu Kristo.
Mahali watakapotaka kubadilisha chochote, waende kukibadilisha kwa jina la Yesu.
Yes. Mu izina rya Yesu Kristo.
Yesu, ukatumike kama mbadilishaji wa lile ambalo limeamuliwa kwenye ulimwengu wa roho, waweze kusimama mahali wanapohitaji kufanya mabadiliko, wakayafanye kwa wepesi katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tumekubalianaje kuhusu kesho?
Mbega dusezeranye gute?